Rais wangu Samia, hapana. Kwa kifupi sana, tuachane na Lissu. Tunazidi kujidhalilisha tu. Tuachane na Lissu, potezea, mwache aende nyumbani, aende huko Singida akakae huko, tuachane naye, tunajidhalilisha. Mambo gani haya? Tuachane naye Lissu, aende nyumbani kwake huko akazurure huko nani huko. Tunadhalilisha serikali, tunadhalilisha chama. Kuna mambo gani haya bwana? Wewe achana naye. DPP atangaze kutokuwa na oje na nini na hiyo kesi tena ni. Bwana Logos. Jambo Tanzania. Humphrey Polepole. Na kuita brother kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kuna hili genge unaloita CCM mtandao. Umewataja baadhi kwa majina. Umemtaja Jakaya, umemtaja Rostam Aziz, umemtaja Bernard Membe, na umesema kuna wengine bado wako wengi huko. Wengine wametangulia mbele za haki kama rafiki yangu Bernard Membe. Kwamba hawa ndio waliohusika kumuua John Joseph Pombe Magufuli, na ni hawa hawa waliojaribu bila mafanikio kumuua mzee wangu, rafiki yangu, Comrade Philip Mangula. Umechukua muda wa miaka kidogo kabla ya kusema. My question is, tarehe 17 mwezi wa 3 2021 saa 5:57 usiku, aliyekuwa makamu wa rais ambaye sasa ni Rais Samia Suluhu Hassan, wakati huu alikuwa sio dokta, akiwa na masikitiko makubwa na huzuni, machozi yakimlengalenga, aliambia dunia hivi: John Pombe alikuwa akisumbuliwa na tatizo la umeme wa moyo miaka yote. Kwa hiyo alikuwa anatumia kifaa kinaitwa moyo saidizi, au lugha yenu, hasa lugha yako wewe, mnaita pacemaker. Kwa hiyo ilipofeli na yeye akafeli. Mimi ndani ya CCM kuna baadhi ya viongozi ninawajua, hakuna haja ya kuwataja. Wapo waliokufa kwa tatizo hilo la pacemaker, wengi tu, na wapo wanaoitumia mpaka sasa hivi. Na kusema kweli, baada ya kifo cha Magufuli, kitengo hiki kimeboreshwa sana pale Muhimbili. Sasa hivi hamna tena tatizo la Pacemaker hospitali ya Muhimbili. Swali langu, Rais Samia alituongopea kuhusu kilichomuua John Pombe Magufuli au ni yeye aliongopewa? Tuchukue lipi? Tuchukue maneno yako ya CCM mtandao uliowataja kwa majina au tuchukue official announcement kutoka kwa Samia Suluhu Hassan? Kwa nini nakuuliza haya maswali? Kuna Watanzania wengi sana wangetamani kujua nini hasa kilichomuua John Pombe Magufuli. Unayesema kwamba ametoka Morogoro akiwa mzima, amekuja akafika Mbezi akazindua mzima, akafika Kurasini akazindua mzima. Umesahau tu soko la Kisutu, kwa sababu mimi nilikuwepo kwenye hiyo ziara. Lakini ghafla tukaambiwa amefariki. Kwa unyenyekevu mkubwa, kwa nini ninaomba wewe ujibu haya maswali? Hivi unajenga hali ya aina gani kati ya hizi familia, tuseme familia ya Jakaya na Magufuli, familia ya Rostam na Magufuli, familia ya Membe na Magufuli? Hiyo ni upande mmoja. Upande wa pili unasema haya tukiwa kwenye kampeni ya uchaguzi, na unajua kwamba asilimia zaidi ya 64 zitatoka kanda ya Ziwa alikokuwa anatoka John Magufuli. Hauoni kwamba unagombanisha wapiga kura kutoka kanda ya Ziwa na Pwani? Umeliona hili? Tayari familia ya Mzee Membe imekusudia kukushtaki. Kwa nini tutajenga mwisho wa haya yote? What do you want to achieve, brother? Mimi nilijua utaishia kanuni zilizokiukwa kwenye uteuzi wa Rais Samia kwa mujibu wa maelezo yako, lakini huku unakoenda, what exactly you want to achieve? Natamani na nina hamu sana kupata majibu, na wala sio kwamba mimi naunga mkono mambo hayo ya hovyo unayodai kwamba yalikuwa yanafanywa na yanaendelea kufanywa na hilo genge, lakini try to think twice madhara ya haya unayoyasema, na unataja na baadhi ya vyombo vya ulinzi na usalama kwamba ni mashahidi wa haya unayoyasema. Logos.